Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wewe ni kocha na let's say nakupa mikoba ama viatu vya Nabi kuelekea katika mechi hii, na unajua kabisa kwamba Simba ina kikosi kikali. Ni mbinu zipi ambazo utazitumia? Hesabu zako zitakuwaje? Utaanzaje ili kuhakikisha kwamba timu yako inapata ushindi? Na umesema kwamba wewe unahitaji ushindi.
Kwa bahati mbaya kwa Nabi ana choice nyingi. Yaani ukiangalia kikosi chake unaweza ukakaa hapa na ukakipiki ukakichagua na ndo hao best 11 yake. Hana upana sana kiasi kile, hana choice nyingi kwa sababu golini atakuwepo Shikalo. Back four ile tukiacha hizi tulizoambiwa kuhusu sijui Mwamnyeto hivi, unaona inajichagua kabisa. Ade, Kibwana, Diki pamoja na Mwamnyeto ndio imejichagua hivyo, yani unaiona hiyo ndo back four yake. Kwenye midfield nafikiri itabaki vile vile Mukoko pamoja na Zawadi, Fei atakuwa advance pembeni, unajua Tuisila na Kaseke na Yakuba au niliokutajia Mkule kama akibadilisha, lakini ninaamini kwa 90% iko ndio kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitacheza dhidi ya Simba.
Yanga Mkule, mimi kama ni Nabi, issue si wachezaji.
Yes.
Wachezaji wake kama alivyosema Ambangile wanajulikana. Issue ni how they play. Yani jinsi gani wataenda
Yes.
Okay.
kuapproach mechi dhidi ya Almighty Simba.
Yeah. Simba, yes.
Simba moja kati ya timu bora Afrika.
Yeah.
Kuna namna ambazo yeye kama kocha mkubwa sana Nabi anajua, ameiona Simba sasa hivi, anaangalia mikanda ya Simba. Kwanza jinsi gani utawa contain, kwa sababu lazima ukubali huyu adui yangu mimi ananizidi uwezo kwa sasa. Kwa hiyo utasema jinsi gani ya kumweka mfukoni Chama, Miquissone, Morrison atakapoingia baadaye, sana sana hao, kwa sababu jinsi ya kumweka mfukoni kwangu mimi striker naonaga si kazi ngumu sana. Ukipini wings, wing backs, midfielders, yule kule mbele anaweza akajikuta hana kazi sana, ingawa atakuwa deadly mipira ikimfikia. Kwa hiyo nadhani kama kocha mkubwa ni swali ambalo makocha wengi Afrika sasa hivi watakuwa wanajiuliza, kwa sababu watakuwa wanajua quality ya Simba iko wapi, iko kwenye hiyo eneo.
Yeah.
Nadhani yeye kwa kitu atakuwa amekifanyia kazi. Kitu cha pili, tukiwa tuna mpira tunafanyaje? I think kitu ambacho ni kizuri wa Yanga walikuwa wanakitafuta alafu kumbe kipo kwenye timu yao. Ni namna gani timu inamchezesha Fei. Sasa hivi Fei anacheza kwenye maeneo ya hatari sana na ana madhara kuliko alivyokuwa awali.
Awali.
Kwa hiyo of course hiyo ni factor ya pili, wao watachezaje. Sijui kama factor ya kwanza atasema sisi tunampushi Simba kule kule aliko, tunampa wakati mgumu Simba. Vile vile how to contain Simba. Lakini na wasiwasi kuhusu hii mechi. Yanga wanamaliza mechi wakiwa wanachoka sana dakika ya 70.
Yeah.
Alafu Simba wakati huo ndio Simba unajua wanaanza game wako very slow.
Ndio anakuwaga on top.
Simba mechi zote siku zote unavyokwenda Simba wanazidi kuchaji.
Kadri muda unavyozidi kwenda ndio energy yao inavyozidi kuongezeka.
Wako fit sana.
Alafu Yanga wanaweza wakaanza mechi kwa kasi sana, ila kadri mechi inavyokwenda
Wakawa wana lose.
wakawa wanalose. Lakini vile vile Yanga sasa hivi wanataki wakiwa wengi, Simba nao wawe makini sana, kwa sababu Yanga sasa hivi wanaweza wakacreate mashambulizi hata ya uhakika hata 10 ndani ya dakika 45 za kwanza.
Umezungumzia jinsi Nabi anavyomtumia Fei. Unadhani katika mechi ya Simba kwa approach ambayo anatakiwa awe nayo kwa mechi ya Simba lazima aweze kutumia mfumo huo? Pengine akicheza na timu zingine ni vizuri sana kumchezesha Fei katika position ambayo anamchezesha. Kwa Simba itakuwa hivyo hivyo.
Hapana, yani ya lazima iwe hivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku nao wanahitaji mabao. Yanga sio wanahitaji kwa nani Simba tu, wanahitaji mabao. Na Simba kuna namna ambavyo wanaweza wakajiuliza kasi ya Tuisila nani na nani na Yakubu naye ana kasi, movement za Yanga sasa hivi. Kwa hiyo sio mechi rahisi sana kwa Simba, sio mechi rahisi sana kwa Yanga kwa mtazamo wangu. Haji jana alikuwa anazungumza kwamba alihesabu wachezaji wa mastaa wa Simba wale wote.
Tutakuja kumsikia.
Lakini Wale walikuwepo mechi ambayo iliyopita na Onyango akachomoa goli jioni kabisa. Kwa hiyo nadhani alikuwa anaipa hype mechi zaidi. Ya, lakini kwa kunihesabia mastaa hata Yanga walikuwa wanahesabu
Kwamba tuna huyu, tuna huyu, tuna huyu, watatokaje?
Yanga wamewahesabu sana mastaa wao wenza wakina Ngoma, Kamusoko, Msuva, Chirwa, Aruna, huoni nani wa kumkabili, lakini mechi ikichezwa pale inakuwa tofauti.
Enzi hizo. Tofauti. Tofauti.